4 akasema,
And he said, what then is to be done for her?
basi atendewe nini?
After that service you've given God,
Baada ya hiyo utendakazi,
it's now you'll be asked,
ndio sasa utaulizwa unahitaji nini?
what do you want? Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
You will not be waking up early in the morning and tell God, bless me, God.
Hautaamuka asubuhi na mapema nakwambia Mungu nibariki, nahitaji gari, nahitaji Mercedes Benz, nahitaji Range Rover, nahitaji mke mzuri.
I need a vehicle. I need a Mercedes Benz. I need a Range Rover. I need a good wife. I need a good... No, you will not receive.
Hautapokea, hautapokea.
You will not receive. Hallelujah.
Haleluya.
After service. Tell your neighbor, after service.
Baada ya utume.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
After now this service,
Baada ya utendakazi
it's when she was asked, what can I do for you?
ndo baada na akaulizwa nikutendee nini?
Baada ya wewe kutumika kwa madhabahu, hapo ndipo atakuuliza unataka nikubariki na nini?
Yes.
What do you want?
Unahitaji nini?
Which business?
Unahitaji biashara gani?
What kind of business?
Biashara gani?
Hello?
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 Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
It's when now you'll tell him, I want a good husband.
Ndio sasa utamwambia nataka mume mzuri, nataka mke mzuri,
I want a good wife. I want God that you bless my ministry.
nataka Mungu kwamba unibariki huduma yangu,
That my whatever that I do, God, now you bless me.
chochote ninachokifanya Mungu uibariki.
After you have serviced him.
Baada ya kumtendea kazi,
Give God good service.
mtendee Mungu utumishi mzuri, mtendee Mungu kazi mzuri, hata kuacha, atasimama nawe, atakuongoza, atakuinua, atakubariki.
Give God a good service. He will not leave you. He will stand with you. He will direct you. He will elevate you. He will bless whatever you do. The work of your hands shall be blessed.
Kazi ya mikono yako itabarikiwa,
The Bible tells me in the book of Deuteronomy that you shall be blessed when you enter and when you come out.
kwamba utabarikiwa ukiingia na ukitoka, kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. You as wewe kama mwana intercessory church.
You as an intercessory.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
It is my urge this morning.
Ni ombi langu asubuhi wa leo,
Don't even be reminded to do the work of God.
usiwe ukikumbushwa kufanya kazi ya Mungu.
And God was just talking to me and telling me
Mungu amekuwa akinizungumzia akiniambia
that even don't remind anybody to do anything.
kwamba usikumbushe mtu yeyote kufanya kitu chochote, kwamba kazi yangu itakuwa imeisha,
That my work shall be done. That I shall provide people who shall do my work.
kwamba nitaleta watu wenye watafanya kazi yangu.
Hallelujah, somebody.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah, somebody.
Bwana Yesu asifiwe.
So if you are there to be reminded, come to church.
Ukiwa pale kukumbushwa, njoo kanisa.
Why is it that you did not attend the church service?
Mbona kwamba haukukuja kanisani?
You will wait and wait until Jesus Christ will come for his people, but you will never see heaven.
Utangoja hadi wakati Mungu atarudi, atakaporudi, lakini hautaona.
If mama kama huyu mamangu Rose anaweza rauka kuja afike ibada mapema.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
And you who is much energetic, you are so stable.
Na wewe mwenye una nguvu, uko na nguvu mzuri.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
You cannot manage.
Hauwezi.
Ya kwamba nililala sana nikachelewa. Hey, ningekuja mapema, but now the usingizi.
Kwamba nililala ya I could come early but I was asleep.
Service to God.
Utumishi kwa Mungu, utenda kazi kwa Mungu.
Service to God. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Service to God.
Utenda kazi kwa Mungu.
Just give God a good service.
Fanyie Mungu kazi.
That's what happened.
Josephat, ni nini inaendelea?
Just service God.
Fanyie Mungu kazi.
Then what can I do for you?
Kwamba nikufanyie nini?
You know, even though God, huwa tunajua secretary ya kwamba Mungu anatujua ndio.
Yes.
Anajua shida zetu ndio.
Yes.
But bado anatuuliza nikufanyie nini? So we need to do what? To remind him.
Remind him.
Are you there, somebody? Somebody, are you there? All you need is to remind him
Unachokihitaji ni kumkumbusha kwamba Mungu, niko hapa.
that God, I am here. I am your servant.
Mimi ni mtumishi wako.
I have walked according to your ways.
Nimefanya kulingana na maagizo yako.
I have kept your commandments.
Nimelinda
But I am here.
niko hapa.
I am sick.
Mimi ni mgonjwa.
Heal me.
Uniponye.
But he knows that you are sick.
Anajua kwamba wewe ni mgonjwa.
He knows very well you are sick.
Anajua kabisa wewe ni mgonjwa.
In every service,
Kwa huduma yoyote,
when we do a service as we are doing it now, there is that angel we call angel of confirmation.
tukifanya huduma jinsi tunavyofanya, kuna yule malaika ambaye malaika ya kuthibitisha.
Every time he arrives, hallelujah, and he do the confirmation, and he take the register that today I am at TJIC Nyalenda, and this is my report.
Kila wakati anafika, Bwana Yesu asifiwe, anafanya, anathibitisha, anachukua orodha kwamba siku ya leo niko TJIC Nyalenda na hili ndilo ripoti yangu.
He picks the report, he picks the names that in Sunday service of Nyalenda of these dates,
Anapeana ripoti, anachukua majina kwamba huduma ya Sunday, ya Jumapili Nyalenda, hawa ndio watu:
these are the people. Peter Onyapidi, Abigail Wakuha,
Peter Nyapidi Mais, Abigail,
Gloria Wafula,
Gloria,
Mama Rose.
Mama Rose.
He present that list to God.
Anampelekea Mungu hilo karatasi.
Are you there, somebody?
Uko pale,
He presented to God.
anapelekea Mungu.
Even though God knows very well everything or every service that is going on, he know it.
Hata kama hata Mungu anavyojua kila kitu ambacho kinaendelea, lakini anatuma malaika ya kuthibitisha.
But he sent that angel of confirmation. Wadhibitisho. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
They go there and confirm.
Kwamba nenda pale na uthibitishe.
Chukua pia register.
Yes.
Hello. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey, I'm not getting. Kuna watoto tu kwa barabara nasikia wakisema amen. Unajua kuna watu wasipokuwa kwa hii kanisa husikia amen, na wakiwa unasikia amen. So I'm not hearing anybody saying a good amen.
Sisikii mtu yeyote akisema amen.
Verse number 14. What do you want me to do for you?
14.
Let's read verse 15.
15.
He said, call her. And when he had called her, she stood in the doorway. And he said, at this season, about this time, next year, you shall embrace a son.
Kwa Kiswahili inasema, akamwambia, kamuite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
To those who have came late, we are doing 2 Kings
Kwa wale wamekuja kama wamechelewa,
chapter number 4, verse 8, and we are at verse number 16.
tunafanya Ufalme wa Pili mstari wa 4, na sasa hivi tumefika mstari wa 8.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Your service to God.
Utendakazi wako kwa Bwana.
Your service to God.
Utendakazi wako kwa Bwana.
Wakati utendakazi wako
When your service
utadhibitika.
will be seen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mahitaji
Your needs
yako yatashughulikiwa.
will be catered for.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Lakini iwapo utendakazi wako utakuwa duni,
But if your service
will be poor.
is weak or is poor, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Huduma ambayo pia utaihitaji,
Yes.
endelea,
The ministry that you'll need,
haitashughulikiwa vile ulitamani.
it will not be served as you expected.
Wakati kama hutumika tu vile Mungu anataka.
At such a time, service your Lord.
Kama we ni mwimbaji, wewe imba tu kana kwamba hutaimba tena.
If you are a praise and worship team, sing as if you'll never sing again.
Wewe ni mwimbaji, imba kana kwamba hutawahi imba jamani.
You are a praise and worship, sing as if you'll never sing.
Wewe ni mwombezi, do some investments now.
Pray as if you'll never pray again.
Unapata hilo jamani?
Do you get that?
Anza kuweka akiba koleta sasa hivi.
Start investing right now.
Ili kwamba wakati utaanza kupokea vile ulikuwa unaviombea,
In that when that time you are now starting to harvest, they'll be protected.
vitalindwa. Vitalindwa.
They'll be protected.
Haina haja uombe Mungu kwamba Mungu nibariki na gari,
No need you asking God to give you a car.
na hiyo gari kakuue kesho.
That car will kill you tomorrow.
Haina haja uombe Mungu nibariki na kama mwanamke kazuri, karembo, kabrown, kembamba, karefu.
No need of asking God all that.
Haleluya.
Praise the Lord.
Na baadaye tunasema kwamba mwanamke aliua mvulana wa TJIC, tunakuja matanga.
Later on, the wife kills the husband.
Ndio maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Yes.
Twaweza enenda na hiyo hujasema kwa English. The wages of sin is death.
Dead.
Praise the name of the living God.
Amen.
Ndio maana wakati kama huu weka akiba.
That is what such a time, start investing.
Waombezi omba.
Pray.
Kama we ni wa kutoa, toa.
Give to God.
Wakati unakuja utaulizwa, na ulikuwa unafanya nini?
Time is coming. You'll be asked, what were you doing?
Kuna watu wanapata kazi vizuri.
We have people who get jobs well.
Wakipata hiyo kazi
When they get the job,
hawaiwezi kuilinda na fedha zao.
they cannot protect with their money.
Hawaiweki kwa madhabahu.
They don't put it into the altar.
Muda kidogo tu,
Shortly,
Apostle, kazi yangu naona haienendi vizuri.
Apostle, my job is not going well.
Naona hiyo kazi hata kesho kutwa nimefutwa kazi.
I predict my job tomorrow I might be.
Haukuiweka kwa madhabahu.
You never put it in the altar.
Watu wanafanya biashara vizuri,
People are doing businesses well.
hawajaiweka kwa madhabahu.
They have never put it in the altar.
Wakati inaboromoka wanarudi kwa baba wa madhabahu.
When it falls, they come back to the father of the altar.
Hawakuitanguliza.
How they never put it.
Watu wanapata ndoa vizuri bila kuitolea sacrifice.
People get married, yes, without sacrificing.
Wanaanza mambo mengine, baada ya hayo talaka.
They start this and that. Afterwards, they divorce.
Are you getting me, church?
Do you get me?
Church, are you getting me?
Do you get me, church?
Kama unanisikia nipungie tu mkono.
If you hear me,
17, what does the Bible say? Verse 17.
what does the Bible say in 17, chapter, verse 17?
Verse 17. But the woman became pregnant, and the next
Now you the protocol please. Ama vile nimeanza Kiswahili sasa umeanza kunianzia na Kiswahili. Where have you taken your English? Oh, it's English. Aya, read, sorry.
But the woman became pregnant, and the next year about that same time she gave birth to a son, just as Elisha had told her.
Aha, Swahili now. Wasomaji wa Biblia. Alan, you need a Bible there. Dominic, read. Oh, nasimama usome na